Viongozi wa nchi za Jumuiya ya Madola wamekutana katika mji mkuu wa Rwanda, Kigali, leo kufanya mazungumzo ya jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, magonjwa ya kitropiki kama malaria na changamoto nyingine zilizozidishwa na janga la COVID-19. Mkutano huu ni kilele cha misururu ya mikutano huko Kigali ambayo maafisa wanasema imezaa matunda katika kuimarisha maisha ya watu barani Afrika. Rais wa Rwanda Paul Kagame aliwakaribisha viongozi waliohudhuria akisema nchi yake imebadilika.
I want to welcome you all to Rwanda.
Nataka kuwakaribisheni nyote nchini Rwanda.
Ours is a country that was torn apart by genocide, invasion, just a generation ago.
Hii yetu ni nchi iliyosambaratishwa na mauaji halaiki miaka michache tu iliyopita. Leo hii sisi ni taifa lililobadilika kimoyo, kiakili na kimwili.
Today, we are a nation transformed in heart, mind, and body.
Naye Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson katika hotuba yake ameligusia swala la vita vya Urusi nchini Ukraine, akilaumu Urusi kwa baa la njaa linaloyakumba mataifa maskini duniani.
One of the greatest affronts to everything we stand for, Russia's invasion of Ukraine and Putin's blockade of the ports that would otherwise to the world's poorest.
Kizingiti kikubwa kwa yale tunayosimamia ni uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na hatua ya Putin kuzifungia meli ambazo zingekuwa zinasafirisha chakula kwa watu masikini kote ulimwenguni. Kwa sasa karibu tani milioni 25 za mahindi na ngano zimejaa katika maghala ya Ukraine kwa sababu ya Urusi.
At this moment, nearly 25 million tons of corn and wheat is piled up in silos across Ukraine, held hostage by Russia.
Jumuiya ya Madola inajumuisha nchi zilizokuwa chini ya ukoloni wa Uingereza, ila nchi zingine kama Msumbiji na Rwanda ambazo zilikuwa chini ya ukoloni wa mataifa mengine waliwasilisha maombi ya kujiunga na jumuiya hiyo inayoongozwa na Malkia Elizabeth wa Pili, na maombi yao yakakubaliwa. Mwanamfalme Charles pia anahudhuria mkutano huo akimwakilisha mamake Malkia Elizabeth ambaye amepunguza baadhi ya majukumu yake rasmi. Malkia Elizabeth ana umri wa miaka 96.